Allahu akbar, wakafata na wao Allahu akbar. Kumbe washakolofishana huko, imepigwa guruneti ikaja ikachana hapa ti kwenye kibla. Sasa najiuliza, huu msikiti ndivyo ulivyojengwa au vipi? Nashindwa kuelewa. Hapo nishasoma surati Al-Fatiha, nikaona ngoja, nikapiga sabih isma rabbikal ala alladhi khalaqa fasawa, nikaimaliza ile, nikawapeleka Allahu akbar. Vidume na wao wakanifuata. Sasa nilivyowapeleka hapa Allahu akbar, ilikuja guruneti ikachana, akili mimi imenichanganya, niko hapa. Nikasema leo kuna nini hapa? Sasa wakati nafikiria kufa, hivyo, wenyewe si walishazoea, huku nyuma nasikia subhanallah, eti ile subhanallah nifanye samia Allahu man, na wao wamesema subhanallah, na mimi nimeganda tu hapa subhanallah. Na wauliza sasa, nyie mnasema subhanallah, hamjasikia au mimi tu? We acha bwana, acha. Niliganda kama dakika 5, akili inaniambia nikisema samia Allahu man hamida, inawezekana mpigaji yuko mbele. Basi hapa hapa kama dakika 2 tu nikafikiria nikitoa salamu hapa kuna matatizo gani? Basi linitoka hapa hapa salamu alaykum warahmatullah. Alafu niliingia uchochoroni kwa imamu huko. Huo mji unipeleki mpaka kiyama. Wallahi pepo ina kazi sana. Pepo nyie Waislamu nyie, acha. Wallahi tuombeeni dua sana, hata kama hamna cha kutupa, lakini tufanyieni dua, semeni inshallah. La mwisho nataka niombe wote tuliobaki, wote